Kwa zaidi ya miaka miwili hapa shambani kwetu tumekuwa tukitumia tiba za asili kwa ajili ya kuwatibu kuku wetu, lakini pia tumekuwa tukitumia kama booster kuwafanya kuku wetu watage vizuri, kuwafanya kuku wetu wanenepe au broiler ambao tunakuwa tunawafuga hapa. Kwa hiyo kwa ujumla zaidi ya 95% naweza nikasema huwa tunatumia tiba za asili. Hatuzijui kabisa tiba za viwandani kwa ajili ya kuwatibia kuku. Zimekuwa na manufaa makubwa sana hapa shambani kwetu. Sasa leo hii ninataka nikupe tiba 7 ambazo ni za msingi kabisa kwa mfugaji yeyote yule kuzijua. Yaani kama wewe ni mfugaji basi hizi tiba za asili ni muhimu sana ukazijua. Nitakwambia na matumizi yake unazitumieje, lakini nisikilize mpaka mwisho. Pia mwishoni nitakupa maelekezo ambayo ni muhimu sana kwako kabla hujarukia kwenda kutumia hizi tiba. Sasa tiba ya kwanza kabisa ni hii hapa tangawizi ambayo unaiona. Tangawizi ina umuhimu mkubwa sana kwa kuku, na huwa tunaitumia kama kinga na muda mwingine tunaitumia kama booster. Hii tangawizi bwana, ukiwapa kuku wako utakuwa kwanza umewakinga na magonjwa mbalimbali. Ni kinga itawafanya kuku wako wasiweze kupata magonjwa kwa urahisi kabisa. Lakini pia hii tangawizi huwa inatibu magonjwa ambayo yanashambulia mfumo wa upumuaji kama vile mafua. Na pia ni booster ya kuku, inawafanya hawa kuku waweze kunenepa. Kama unafuga kuku kwa ajili ya nyama, basi hii tangawizi inawafaa sana. Namna ya kuiandaa, unaichanganya kwenye maji, unaiblendi, unaichanganyia kwenye maji. Kwa mfano tangawizi moja kubwa unaweza ukaichanganyia kwenye maji kati ya lita 8 mpaka lita 10. Tiba ya pili ni kitunguu saumu au tunaita garlic kwa Kiingereza. Hii ni antibiotiki ya asili, inasaidia kupambana na bakteria, magonjwa ya bakteria, lakini pia na minyoo. Hupunguza vifo kwa vifaranga na kuku wakubwa. Kwa mfano ukiletewa vifaranga wapo wana hali mbaya, vifaranga fulani ambao labda wamechoka na safari au labda katika waliwahi kutotolewa, basi hii itawasaidia sana. Lakini kitu kingine ni kwamba hii hapa huwa tunaitumia sana hapa shambani. Kama kuku vile labda amekosa hamu ya kula, basi ukimwekea mchanganyo ambao unakuwa na kitunguu saumu, basi huwa unaongeza ile hamu ya kula. Lakini pia magonjwa ya miharo, hii nini kitunguu saumu mara nyingi unakitumia unapotumia dawa nyingine, kwa sababu pia kina tabia fulani ya kusupport ile dawa iweze kufanya kazi vizuri kwenye mwili. Kwa mfano labda tunajua labda majani ya mpapai. Majani ya mpapai yanatibu coccidiosis. Kwa ili yale majani ya mpapai yaweze kufanya kazi vizuri, yaende akatibu vizuri hiyo coccidiosis, basi unaambatanisha pamoja na kitunguu saumu. Hapa sasa, hii hapa kitunguu saumu kimoja kizima, sio zile punje, kimoja kizima unachanganyia kwenye maji ya lita 10. Lakini hata kama kuku wako labda na uvimbe sehemu, ukimpa kitunguu saumu basi ule uvimbe huwa unapungua. Tiba nyingine ambayo ni nzuri sana, ni muhimu sana kuifahamu, kuitumia, inafanya kazi vizuri kabisa, ni haya majani ya aloe vera. Sasa majani ya aloe vera yana kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi hizo ni kama vile huwa yanatibu kuhara na magonjwa ya ndani ya utumbo. Lakini pia hii aloe vera huwa inatibu vizuri sana, kuponyesha vizuri sana vidonda. Vidonda kama vile vya ndui, na hata kama kuku ameumia au amejikata sehemu, ukipasafisha unalisafisha na limau, ukisafisha na limau kisha uteute unaupaka kwenye kile kidonda, basi kuku wako anapona vizuri sana ukiwa unapaka juu ya kidonda huo uteute. Kama mnavyojua ngozi ya kuku waga kidogo inakuwaga ni ngumu kupona, lakini ukipaka aloe vera inapona kwa haraka zaidi. Lakini pia huwa inapunguza madhara ya homa ya matumbo na kuimarisha kinga, inaimarisha kinga vizuri kabisa. Lakini pia hii ni tiba ya magonjwa yanayosababishwa na virusi kama vile mdondo, inatibu vizuri sana haya majani ya aloe vera. Utakachokifanya, chukua majani matatu ya aloe vera ya sagesage kwenye au ya blendi, kisha wawekee hawa kuku kwenye maji ya lita 10, utakuwa umewasaidia.
Sasa hapa tupo kwenye tiba ya nne, ni haya hapa majani ya mpapai. Katika tiba ambazo KingoFarm tumekuwa tukizitumia na zimekuwa na matokeo makubwa. Yaani hii tiba kama huamini kwamba tiba za asili huwa zinafanya kazi, basi tumia majani ya mpapai. Na haya hapa huwa yanatibu magonjwa ya kuhara kama vile coccidiosis. Coccidiosis ni muharo mwekundu kama wanahara damu kuku wako. Tumia haya majani, nadhani ndio itakuwa ni siku ya kwanza kabisa kuamini kwamba kweli tiba za asili zinafanya kazi vizuri kabisa. Lakini pia ni booster, inawaboost kuku waweze kukua vizuri kabisa. Na namna ya kutumia, unachukua majani matatu ya mpapai, unaya blend, unayachanganyia kwenye maji lita 10. Unawapa kuku wako kama wanaumwa siku 3 hadi siku 5 wanakunywa, basi watapona vizuri kabisa. Sasa nimekwisha kukutajia tiba nne, bado tiba tatu. Kwanza naomba nikukumbushe kwamba sisi KingoFarm tunavyo hivi vitabu. Vitabu hivi vimewasaidia wafugaji wengi sana kwenye ufugaji. Vinahusiana na kama vile jinsi ya kutengeneza tiba za asili, jinsi ya kutengeneza chakula ili kuweza kupunguza gharama kwa kuku wako, lakini pia miongozo ya namna ya kuwafuga kuku wa aina tofauti tofauti, kuku wa kienyeji, kuku chotara, kuku wa mayai. Humu tumeweka miongozo yake vizuri kabisa na namna ya kutumia tiba za asili. Hivi vitabu vinauzwa shilingi 10,000. Kitabu kimoja ni 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp, lakini pia unaweza ukajiunga na makundi yetu ya WhatsApp ambayo tunatoa elimu kuhusiana na ufugaji kwa vitendo. Sisi hapa shambani kwetu tunafuga, kwa hiyo tutakuonyesha kupitia WhatsApp group namna ambavyo utapokea kifaranga, utamlea mpaka anakuwa kuku mkubwa. Utajifunza mambo mengi sana. Kujiunga na group letu ni shilingi 8,000. Hii ni ada ya muda wa miezi miwili. Na tiba nyingine ambayo ni ya tano ya dawa ya asili ni haya majani ya mwarobaini. Kama mnavyojua jamani, mwarobaini huwa unatibu magonjwa mengi sana, na kwenye kuku ni hivyo hivyo, unatibu magonjwa mengi sana, magonjwa ya kuhara, lakini pia unatibu magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi kama vile ndui, kuna mdondo, lakini pia kuna coccidiosis. Hii inatibu vizuri kabisa na ni dawa dhidi ya minyoo, bakteria pamoja na fungus. Kama kuku wako wameshambuliwa na fungus au na minyoo, basi ukiwapa mwarobaini unatibu vizuri kabisa. Hupunguza magonjwa yale ya mara kwa mara, zile homa za mara kwa mara. Kama kuku wako pia wamekosa lishe, basi kipindi ambacho unaweza kutumia lishe bora, unawapa lishe bora, pia utawapa haya majani ya mwarobaini. Namna ambavyo tunafanya, unachukua jagi moja, kwa mfano lile jagi la blender, lile majagi mawili ya blender unachanganyia kwenye maji lita 10. Eneo jingine ni pilipili, pilipili kali. Hii ni tiba moja nzuri sana. Hii hapa kwanza huwa inaua bakteria, inaongeza joto la mwili, inaondoa stress. Kwa mfano kipindi cha baridi kali, unaweza ukaona utagaji umeshuka, yani kuku hawatagi kama ambavyo wanataga kawaida. Ukitumia hii pilipili basi moja kwa moja huwa inawafanya watage vizuri, lakini pia hii pilipili huwa inapambana na magonjwa ambayo yanashambulia mfumo wa upumuaji. Ukichukua pilipili, kitunguu saumu na tangawizi ni tiba nzuri sana ya mafua. Na tiba ya mwisho ambayo nakuwekea hapa ni hiki kitunguu maji. Kitunguu maji ni tiba nzuri sana. Kwanza kitunguu maji chenyewe kama chenyewe tu kinatibu mdondo vizuri sana, ugonjwa wa Newcastle, lakini pia kinatibu magonjwa ambayo yanahusiana na mfumo wa upumuaji. Hiki kitunguu maji kinazuia magonjwa yote ambayo yanatokana na bakteria. Ni tiba nzuri sana, inatibu vitu vingi sana. Kama umegundua hizi tiba mbili, kuna hiyo ya pilipili pamoja na hii ya kitunguu maji, sijakutajia unachanganya kwenye maji kiasi gani, yani kipimo chake sijakutajia. Hivi vitu vingine utavipata ukijiunga na KingoFarm. Hizi ni tiba ambazo tunazijadili mara kwa mara kwenye kundi letu la KingoFarm. Cha kufanya wewe jiunge na kundi letu, utaweza kupata mambo mengi zaidi.
Sasa ngoja nikupe tahadhari. Nilikwambia mwishoni kabisa nitakupatia tahadhari pale ambapo unakuwa unatumia tiba ambazo nimezitaja hapa na tiba za asili kwa ujumla. Usitumie kwa wingi sana. Kuna baadhi ya mimea inaweza ikasababisha madhara. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kipimo sahihi sana. Hizi tiba hizi kama bado huzijui vizuri, usije ukaona unasikiliza tu hapa YouTube unaenda unatengeneza, unasikiliza hapa YouTube unaenda unatengeneza. Zitakufaa sana kama pia utajiunga na kundi letu au utakuwa na kitabu chetu. Lakini pia ni vizuri kutumia kwa muda maalum, yani kwa mfano siku 3 mpaka siku 5. Ikishindikana inatakiwa utumie tiba nyingine.